Afaman yattaqi biwajhihi sua aladhabi yawma alqiyama wa qila lidhalimina dhuqu ma kuntum taksibun. Afaman, tumeshasema. Je, basi leo zimeongozana, ile ya juu yake imeanza hivyo hivyo, afaman sharaha Allahu, na hapa tena afaman, je basi yule ambaye yattaqi, anajikinga, biwajhihi, kwa mwelekeo wake. Ile wajhi inatafsirika uso na wajhi inatafsirika mwelekeo. Kwa wale ambao wanatulazimisha tuchukue maana ya kwanza tu kila mahala, sehemu kama hizi ndio sasa wanapiga matiktaka na masongo mbingo. Nani anayejikinga kwa uso? Wewe pigana na mtu magumi alafu jikinge kwa uso, nini kitatokea? Anarusha ngumi, unakinga kwa uso, uone kitakachotokea. Wakati mwingine hawa watu wala tukiwaambia wanakasirika, kwa sababu mimi kidogo usemaji wangu ni wa kutupatupa hivi wakati mwingine maneno. Sasa sipendi ukali kila wakati, lakini wanatung'ang'aniza kwa kila mahala tutumie maana ya kwanza tu. Haiwezekani, hakuna lugha inazungumza kwa maana ya kwanza tu kila mahala. Lugha zote duniani maana zinakuwa katika maneno mbalimbali zaidi ya moja, mbili, tatu, wakati mwingine na zaidi hapo, lakini mara nyingi mbili, tatu. Sasa kuna eneo huwezi kuitumia maana ya kwanza, lazima utumie maana ya pili, ndio muktadha. Na kwa sababu basi iko wazi kabisa sababu yake kifalsafa kwamba maneno ni kidogo kuliko maana zinazozungumzwa. Maana zinatokea nyingi, zinazaliwa kila wakati, maneno ni kidogo, maana ndo maneno yale yale, lakini maana zinakuja mpya nyingi. Sasa ikiwa maana ziko nyingi na maneno ni kidogo, inabidi sasa maneno yale yatumie zaidi ya maana moja. It's obvious. Lakini sasa jamaa hawa wananunua ujinga, wanaujaza kwenye vichwa na wanawajazia watu wengine ujinga kwenye vichwa. Mimi kichwa changu hakipokei ujinga huo, tafadhalini tusameheane bwana. Afaman yattaqi biwajhihi, je basi yule ambaye anajikinga, ittaqa yattaqi, taqwa ni kujikinga na ghadhabu za Mwenyezi Mungu, kujikinga na madhambi. Kwa hivyo yattaqi inakuja kwa maana ya kujikinga. Afaman yattaqi, je basi yule ambaye anajikinga biwajhihi, kwa mwelekeo wake, sio kwa uso wake. Na iko wazi kwamba bi kwa anachotumia kujikinga ndo huo wajhi. Anachukua mwelekeo gani kujikinga na haya matatizo? Nchi zilipopata janga la corona zimechukua mwelekeo gani? Social distance, msikae karibu karibu, sanitize your hands, takasa mikono yako, use barakoas, tumieni barakoa. Ndo mwelekeo uliochukuliwa na nchi. Sasa wajihi mwelekeo. Basi hapa man yattaqi biwajhihi, anajikinga kwa mwelekeo wake, su al adhabi, mbaya adhabu, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Si bora huyo anachukua mwelekeo wa kujikinga na adhabu mbaya siku ya kiyama, huyo ndo mtu bora. Tena hapa na takdiria jawabu, afaman yattaqi biwajhihi su al adhabi yauma alqiyamati khairun au laisa bikhairin, si bora huyo ambaye mtu wa kwanza aliyechukua msimamo huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wote tunamfuata. Nimekwambieni inayo tabia Qurani ya kuleta swali alafu jibu ukajaze mwenyewe. Kama mtu yuko hotelini na kunywa supu, bwana, kwa nini unywe supu bwana? Ah, wewe si unazo. Nashasema hivyo, haijafahamika bado. We si unazo, maanake we si unazo pesa za kunywea supu, mie sina. Yote hayo kakuacha ujaze mwenyewe kwenye kichwa. Tumefahamiana?
Mbona wewe hununui gari nzuri bwana? Ah, kwani mimi kama wewe bwana? Kwani mimi kama wewe hapo nini maana? Kwamba kwani mimi nina pesa za kuweza kununua gari nzuri kama ulivyokuwa nazo wewe ukanunua hiyo gari yako nzuri? Yote hayo yamefichwa yote, mimi si kama wewe bwana, yamemalizika. Watu wenye kuijua lugha wanaisarifu. Inaonekana hawa jamaa hawajui lugha, ndio mashaka yao. Nakwambia nikitaka kuwaponda itakuwa balaa hapa, itaonekana kama sasa tunadharau watu. Qur'ani, moja katika muujiza wake mkubwa ni kwamba imeshinda Waarabu mabingwa wa lugha kuleta mfano wake. Kwa hivyo nguvu ya Qur'ani iko kwenye lugha. Kama huna lugha huijui Qur'ani. Na sikusudii tu Kiarabu, lugha kwa maana hasa ya mitindo ya kuzungumza na namna zake. Utaikosa tu, itakupita tu, na utafika mahala utakuwa wewe ni sehemu ya tatizo. Haya bwana, twendeni basi. Afaman yattaqi biwajhi, je, basi yule ambaye anajikinga kwa mwelekeo wake aliyochukua sual adhabi, anajikinga na adhabu mbaya yauma alqiyama, siku ya kiyama, si bora huyo? Bila shaka huyo ni bora. Waqila lidhalimina, na patasemwa kuambiwa madhalimu, dhuqu ma kuntum taksibun, onjeni mlokuwa mkiachuma. Waqila, na patasemwa, tunaipeleka kwenye mustakbali hii qila, ingawa ni fi'lul madhi qila, lakini mtindo wa Qur'ani ni kuyataja mambo ya kiyama kama vile yameshatokea, na Mwenyezi Mungu akizungumza hivyo akaelezea kwa kutumia fi'lul madhi mahala pa mustakbal, yani jambo la baadaye akalifanya kuwa kama vile limeshatokea. Maana yake ni kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa na hakutakuwa na badiliko lolote. Unifahamu? Ni sawa sawa unamwendea mtu ana pesa, bwana na shida shilingi 10,000, umepata, sema jingine. Umepata, hajakupa, anakwambia umepata. Pale anapokuambia umepata, maana yake nini? Sikakuhakikishia. Umepata, sema jingine. Umepata vipi mzee, hujanipa? Umepata, sema jingine wewe. 10,000 si tatizo hapa, eh? Unaona, anatumia ile fi'lul madhi kwa confidence, kwa kujiamini. Na hata katika mikataba, lugha za mikataba zote ikiwemo ndoa, mambo nimekuozesha, nimeoa. Umeoa vipi? Ndio kwanza unaoa hapa. Mbona hasemi ninakuozesha, ninaoa? Asema nimekuozesha, nimeoa, zawajtuka, tazawajtu. Kwa sababu ndio lugha za mikataba lazima zije kwenye past tense, fi'lul madhi, ndio hasa inavyopendekezwa. Tumefahamiana? Umeoa vipi bwana? Ndio unaoa. Hata mahari pengine hata hujalipa, sema nimeoa, eh? Nimekuozesha, nimeoa, fi'lul madhi. Kwa liufida tahaquq alwuqu'i, ili ilete faida uhakika kutokea jambo hilo. Hata hao wanaobishana kwenye mambo ya mpira, nini leo? Ah, leo mshalala nyie, goli 3 leo. Tumeshakufungeni goli 3. Ah, mechi haijachezwa. Nisikilize mimi bwana. Unaona? Kwa sababu ya kuna kujiamini anatumia fi'lul madhi. Sasa ikiwa hawa wanaojiamini tu imani za kijinga za kibinadamu hizi watumia fi'lul madhi, Mwenyezi Mungu hajajiamini? Hana haki ya kujiamini kwa kueleza kwa kutumia fi'lul madhi. Waqila, napata semo, lakini Mwenyezi Mungu anasema imeshasemwa lidhalimina, kwa madhalim, dhuqu, onjeni, ma kuntum taksibun, mlokuwa mkiachuma ndio haya ya onjeni sasa adhabu. Na Mwenyezi Mungu pia anazungumza lugha hizo za kejeli, kwa sababu kejeli nayo ni sehemu ya adhabu. Onjeni mlokuwa mkiachuma, onjeni hii adhabu, ipateni hii adhabu ambayo mliitengeneza wenyewe kwa vitendo vyenu duniani, ndio mmeichuma hii hapa sasa. Ndio yale ya kwamba unaambiwa mtoto wako wa kike mwendo wake mbaya, mnamchukia tu, kakuletea kitumbo ndi mambo haya, fadhuku ma kuntum taksibuna, eh? Lea mjukuu huyo, si ulisema hakuna ubaya unaofanyika? Lea sasa mjukuu. Kejeli. Mungu atustiri, atuepushe.
Awahifadhi watoto wetu na wajukuu zetu na mambo haya, tunatoa mfano tu. Kwa hivyo ile dhuku ma kuntum taksibun, onjeni mliokuwa mkiachuma, yani onjeni hii adhabu iliyosababishwa na vitendo vyenu mlivyokuwa mkivifanya. Nimekwambieni Qur'ani inazungumza kwa ufupi, ndio maana mfasiri anapata nafasi ya kutia maelezo mengi kwa ajili ya kunyoosha maneno watu wazidi kufahamu. Na katumia neno dhuku, onjeni, katika maana ya kuipata, sio dhuku kwa maana ya kidogo. Maana iko dhuku, onjeni, kwa maana onja tu usile, iko hiyo kwa maana nilionja tu, yani sikula, nimepata kidogo. Lakini kuna kuonja kwa maana ya kuipata hasa kwa hisia. Yule jamaa alisema vipi? Wema wangu umeniponza, machungu ya dunia nayaonja. Wema wangu umeniponza, machungu ya dunia nayaonja. Yuko gerezani, kamchukulia mtu dhamana, halafu jamaa akatoroka. Akasema wema wangu umeniponza, machungu ya dunia nayaonja, manake nayapata ndani ya nafsi yangu, ndani ya mwili wangu. Dhuku, ipateni freshi, ionjeni hasa, muihisi hasa adhabu hii ambayo imesababishwa na yale mliokuwa mkiachuma. Kule mlikuwa mnaona raha nyinyi, mkifanya madhambi mnajifaragua, mnaringa, mnadunda dunda. Sasa na umu mkione cha moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.